Samahani dada yangu, samahani. Samahani dada yangu.
Samani nasaidia nini? Naona unavyonichafua hivi.
Hamna, bahati mbaya tu dadangu, samahani.
Mimi naendaje sasa hivi shule, eh? Unavyonichafua jamani.
Na ndio maana nikakuomba samahani dadangu, sikuzamilia kukuchafua. Kusudia dadangu, sio tupo uwanjani hapa dadangu.
Upo uwanjani wewe unaacha kucheza kwa wachezaji huku barabarani, lakini mimi naendaje sasa hivi jamani? Ona hii kama hivi jamani. Nini sasa hiki eh?
Samahani dadangu, ila kama issue kukuchafua, nipo tayari kukufulia.
Yaani unachekesha wewe kaka wewe. Yaani uchukue hii shati uende ukafue nyumbani kwenu. Mimi nimekaa tu hapa hapa nakusubiria. Na huo muda kwenda shule unanisubiria tu, si ndio? Unachokiongea nakisikia kweli? Ah, mimi shule hivi naendaje?
Natokea hapo jirani. Naweza nikakufulia shati yako nikakupa kaenda shule. Karibu. Karibu, pita ndani.
Mimi naitwa Dan, wewe unaitwa nani?
Ah, Jinja maestro fundi wa boli.
Vipi mwanangu?
Fresh inakuaje?
Ah, unazingua mwanangu.
Nazingua nini mwanangu?
Mambo mengi sana. Niambie.
Ah, nitakwambia nini mwanangu, hapa yenyewe ni polisi kishenzi bi mkubwa kaniagiza toka asubuhi yani.
Cheza na kuku nini mwanangu?
Ah, nicheze na kuku wapi? Si unajua tu mazingira fulani. Unajua?
Ah, mwanangu wewe kipanga kishenzi.
Hamna mwanangu, si unajua?
Au vipi?
Baridi.
Ah, poa misharo.
Poa. Da, sema nini brother?
Eh.
Kuna mgeni wako pale mtaani pale, si unajua? Kusubiria.
Ah, mazingira mtaani.
Ya.
Ah, poa, ngoja nifike basi.
Baridi haina noma.
Karibu.
Asante. Nakuletea t-shirt yako.
Samani. Unaitwa nani?
Naitwa Sasha.
Samani, naomba japo nikusindikize.
Sawa.
Hivi sasa unasoma form ngapi?
Kwa msili.
Ah, form 3. Hapo hapa kijijini kwetu unaonekana ni mgeni.
Ni mgeni. Nilikuwa nakaa zangu huko mjini. Mia mia.
Hapo unakaa maeneo gani kijijini?
Nakaa hapo. Afu pia tuishie tu hapa hapa. Maana mjomba wangu akiniona na hapo kwa mkali ataanza kuongea.
Oh, basi hapo.
Bye.
Esma. Esma. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona unanifanyia kama hivyo?
Nakufanya nini? Yaani wewe kila ukiniona nakufanya nini, nakufanya nini, nakufanya nini? Eh?
Mara ngapi mimi nakueleza juu ya hisia zangu afu haujali hata nini?
Yaani wewe Kibomba, unajua unanichekesha sana na mioni yako hiyo kama kobe. Kwani mimi na wewe tuliongea nini? Au nilikuambiaje? Si nilikwambia mimi bado nasoma, mimi mwanafunzi. Kwani wewe huoni kama mimi mwanafunzi? Nimekwambia subiri nimalize masomo, nikimaliza wewe njoo nyumbani kwetu, toa barua, nioe, maliza hapo, kaa zako ndani, tulia na mie uenjoy maisha. Au usichoelewa hapo kitu gani? Maana tuliongea nakumbuka. Au wewe hukumbuki mwenzangu?
Esma, shida moyo sio mimi.
Kwa hiyo moyo wako ndio unakutuma usimamishe simamishe watu mabarabarani kila ukiwaona eh?
Mimi nilishakuelewa na nipo tayari kufanya chochote unachotaka wewe. Mimi barua nitakutolea na nitakuoa. Lakini nipe hata jibu langu tu japo nitulie. Maana usiku silali, nionee hata huruma basi mtoto wa mwanamke mwenzio.
Kiswahili uelewi wewe Kibomba? Una akili wewe vizuri? Eh? Huna akili vizuri mwenzangu labda?
Esma,
Sasa sikiliza. Nishakwambia hivyo na leo ndo naishi tena kukwambia.
Hapa naondoka. Ukiniona tena nisimamishe uniambie upuzi wako.
Esma.
Salale.
Kwa nini mnacheka nini sasa? Mimi naelekeza vipengele vyangu afu mnacheka mnachukulia poa. Hadi brother Dani unakunikataa mimi wewe.
Je, sipo vipi mdogo wangu? Kila siku nakwambia yule demu usimwendee kimapepe. Si umeelewa? Tatizo demu unampenda sana kimapepe. Alafu nishakwambia yule demu usimwendee kwa hela. Si umeelewa? Tumia akili nyingi. Si umeelewa? Usikurupuke. Ndio maana demu anakukataa. Si umeelewa mdogo wangu? Kwa inabidi uwe makini. Sawa.
Wewe hujui tu hadi unashindwa kuelewa, si unajua yani nishamuelekeza kodi zote, si unajua? So change, si unajua? So rupia, so dola, yani hela zote unazojua wewe mimi nishatumia, si unajua? Yani kama kupasuka hela mwanadamu mnapasuka hela kama yule, si unajua? Kama kodi nishaenda na mazingira ya kodi, si unajua? Kama mbinu za maneno, yani maneno yote nishamaliza, yani nishamwagia hasira mpaka ni katika kamusi zenyewe mimi nishamaliza. Nishatumia kila mbinu lakini demu bado ile anachomoa.
Shoga yangu, kesho ndo utaosa. Utatoboa kweli?
Kwa nini tusitoboe shoga yangu? Hapa kutoboa lazima. Tushafanya maandalizi yote, kama kujiandaa tushajiandaa vya kutosha. Hapa kikubwa tukusubiri mtihani kufanya basi.
Unajiamini wewe?
Sasa tatizo lako wewe muoga. Mimi kila siku nakwambia tatizo lako wewe muoga.
Mimi muoga. Haya, ngoja tuone.
Kama kujiandaa tushajiandaa, hapa kikubwa tumuombe Mungu atusaidie tuweze kufanikiwa kwenye mtihani basi.
Je, sipo vipi mdogo wangu? Issue sio hela katika mapenzi. Si umeelewa? Issue hisia tu basi. Si umeelewa? Badilisha muonekano, nyoa nywele, kuwa smart.
Kila mbinu brother mimi nishatumia, yani mpaka hapa nilipo ni kichwa kishapagawa.
Shida nyinyi mnatoka na wanafunzi wadogo zangu kila siku nalia na swala hilo hilo, sio huyu Dani, sio wewe Kibomba. Nawaelekeza wadogo zangu acha nini wanafunzi, shida miaka 30 jela, kila siku nawaelekeza. Kibomba wewe ndio usikii kabisa, ni huyu yupo na Sasha, wewe upo na yule mtoto. Mimi nawaangalia wadogo zangu, mtapotea miaka 30. Sio nanitolea ndula, mimi ndo nakwambia, nakutolea tongo kabisa, nakwambia nakuelekeza mdogo wangu. Unafeli.
Unaona unamuelewa? Ukatokea wapi huyu? Mimi nilikuwa najua msela, kumbe mwenyewe itikeli, hamna chochote, kumbe ashura tu. Hapa ndo pili ni mwanetu.
Yaani ukimwona mtu anakuambia ukweli huyo ndo anakupenda katika maisha yako. Ila zingatia, mimi nakwambia ni familia hapa hapa tupo maskani hapa, mimi nakuchana mdogo wangu. Zingatia. Ila wewe unakwenda longi, wewe na mwenzio Dani kila siku naambia huyu yupo na Sasha, wewe upo na ule mtoto wako. Mimi nishaelekeza wadogo zangu miaka 30.
Hayuko sawa.
Ila sema nini mamboy? Mnaturushia hapa maskani. Si unajua? Sio maswala ya mademu 45 minuno. Tuangalie maswala ya maisha au vipi? Mbona mnakuwa mnachekelea tu muda wote? Vichenji mnapata, angalieni mpo vipi? Mademu wapo au vipi? Sio maswala kama haya mademu.
Haya po shoga yangu, niache niondoke zangu nyumbani. Si unamjua mamangu alivyo, mdomo hatari hapa. He, nikirudi ataanza kuongea kama nini. Haya po, kwa heri shoga yangu.
Okay, bye.
Haya kesho mwana.
Kesho basi.
Haya.
Namuelekeza mama dogo janja hapa ujue.
Wanafunzi nao jao zalau hao. Dakika za mwisho na mnawachukua mnakuja kinakuja kunuka mtaani hapa. Unafikiri nani atazingatia kama sio sisi wana jao? Ila sema nini Kibomba? Mimi mwenyewe nilikuwa nakuweka hapa tu ujue. Mshikaji alikuwa anaongea ile vitu vya ukweli. Bi mkubwa naye sometime analalamika, Kibomba azingatie mazingira hapa. Hela anapeleka kwa mademu, kwa vipi? Unafanya si macho kwa vipi? Tapoteana sasa hivi.
Sasha. Sasa mbona unaondoka?
Nilikuja tu kusalimia Dani na wae nyumbani. Bye.
Jua kali lote na nyumbani jamaa. Basi pumzika kidogo.
Unatoka wapi? Naongea naye, unatoka wapi?
Shule.
Shule. Shule sasa 12 unatoka shule kweli wakati nimekutana na mwenzako saa 6. Ananiambia mmeruhusiwa mapema, wewe ulikuwa wapi? Aha, unanificha sio? Asa mambo yako unaofanya mimi nitajua tu. Pumbavu.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Au vipi?
Yule nani mwanangu?
So unajua tena ndugu yangu tena naye, ushaanza mambo yako tena naye bwana.
Hamna mwanangu.
Msichana bwana.
Angalia mwanangu, mwanafunzi yule mjomba wake meusho.
Mwanafunzi wapi bwana naye ndugu yangu ushaanza tena mambo yako.
Kweli nakwambia kamia juzi kati tu ushajiongeza mwanangu. Da. Ila vijana sasa muelewi, kila siku naongea neno hilo hilo, angalieni. Ni mwanangu yule mwanafunzi mjomba wake mtata sana mwanangu, akijua. Unajua wanafunzi kama usho.
Kwa kama mjombake mtata, acha mambo yako bwana naye bwana ndugu.
Angalia maisha.
Mambo yako bwana. Sema nini mbo tuondoke mazoezini ndugu. Au ulikuwa unaelekea wapi?
Baridi mwanangu. Huko huko ya.
Achana na mambo yale mbo tuende uwanjani bwana.
Baridi ndoke mwanangu.
Poa poa.
Ehe, shoga yangu, siku zile mimi kweli nikutana na mjomba wako. Kwanza nisamehe sana. Maana mimi siku zile alinisimamisha nikamsalimia akaniuliza mmeruhusiwa saa ngapi? Nikamwambia saa 6 tumeruhusiwa tumeondoka. Akasema he, mbona mpaka sasa hivi Sasha hajarudi? Mimi nikamuuliza hajarudi? Akasema eh, ndio. Na mimi sikujua kama ana malengo gani au ana nia gani. Aya, bibi wewe mwenzangu ulienda wapi?
Nilikuwa zangu kwa Dani.
Dani?
Hey.
Dani gani?
Umemsahau?
Yupi?
Si yule mcheza mpira. Alinipiga na mpira kule uwanjani.
Ha, yule wa siku zile kupiga mpira. Mtoto na balaa wewe. Usiniambie ndo bwanako sasa hivi.
Eh, ndo mtu wangu.
Wewe Sasha uogopi?
Ukipata mimba inakuwaje shoga yangu, si utakosa shule wewe?
Asa mimi jamani, ujanja wote nilokuwa nao mimi nikapate mimba kweli? Eh? Wewe Esma unanichukuliaje mimi?
Ujanja eh?
Mimi nadhani tunapendana sana. Alafu pia tuna malengo.
Kupendana sio shida shoga yangu. Watu wangapi wamependwa na wamepewa mimba wametulia nyumbani kwao. Wewe unajijua mwanafunzi, unasoma. Sasa hivi unaanza kuanza mapenzi mapenzi. Ukipata mimba unajua utamueleza mjomba wako wewe. Shauri yako.
Sasa wewe Esma, mimi na ujanja wote nilokuwa nao naweza nikapata mimba?
Sasha, Sasha. Sema ujanja, sema unini. Wenzi walikuwa wajanja kuliko wewe na wamepata mimba sasa hivi midomo. Shauri yako vizuri.
Haya, bindu wangu, nimekusikia.
Sema hivyo hivyo.
Hey.
Ehe. Unanizuia mimi? Unanizuia mimi, unanijua? Yaani huu ni muda wa shule unamfungia mwanafunzi ndani. Kumbe unajua kama mimi mjomba wangu, kwa nini umfungie ndani afu muda wa shule? Yaani mwanangu aende shule kwa sababu ya kuona unamchezea mwanangu, saizi anaingia magetoni humu. Yaani unamleta geto mwanangu. Usiseme vitu vya kuongea, unajua unampenda mwanangu kuliko mimi. Saizi anaingia magetoni humu. Yaani unamleta geto mwanangu. Usiseme vitu vya kuongea, unajua unampenda mwanangu kuliko mimi. Maelewano, unaniambia mimi maelewano? Unaniambia mimi maelewano? Unaelewana naye nini mwanangu? Ukishamfelisha unajua mimi nataka nifikishe wapi huyu? Nishauza mashamba yangu, nishafanya kila kitu changu ili huyu asome, wewe unamchezea mwanangu. Na wewe Sasha, wewe Sasha, tuondoke nyumbani. Aha, umenikataa na bwana wako. Umenikataa na bwana wako. Umenikataa Sasha na bwana wako. Sasa nakwambia vipi? Nakwambia vipi? Huyu sasa sitaki kumuona nyumbani kwangu tena kuanzia leo hii. Na wewe kitachomkuta huyu ni juu yako wewe. Pumbavu.
Hivi unajua sasa mpenzi wangu tulikutana wapi before?
Hapana.
Kweli ukumbuke?
Sikumbuki.
Tulikutana uwanjani hapo.
Nakumbuka, kuna kumbukumbu wewe.
Lazima na kumbukumbu jamani. Si mpenzi wangu jamani, nakupenda jamani. Hivyo mpenzi wangu, afu nakupenda sana sasa. Alafu ni mwanamke bora sana. Mwanamke wa tofauti sana, unajua.
Kwa nini?
Basi tu wewe mwenyewe ujione jamani.
Nataka nijue kwa nini.
Ulivyokuwa mzuri mwenyewe. Ukicheka muda wote una smile nini. Hujui kununa jamani, si kama hivyo unacheka nini.
Eh. Haya, niogope.
Anakuongopea wapi jamani? Inabidi nikupe maua yako jamani, nikuongopea wapi? Jamani, afu mwanamke wa tofauti sana unajua. Jamani, naona tukio kukupenda. Je, mpenzi wangu tutapambana kwa kila hali na mali ujue ni naye mpenzi wangu.
Sawa Dani, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Na mimi ni kuahidi nitabaki na wewe kwenye hali yoyote ile.
Kweli mpenzi wangu? Kweli jamani?
Hey.
Acha mambo yako jamani. Kweli mpenzi wangu.
Ndio.
Ah, nimefurahi kusikia.
Sawa.
Kama upo pamoja na mimi mpenzi wangu. Mimi nakuahidi nitapambana sana sana sana. Mradi na wewe mpenzi wangu.
Haya, na mimi naomba Mungu ili uba lifike mbali sana.
Kweli mpenzi wangu, ulivyokuwa mzuri hivi jamani. Wewe acha jamani. Toto jamani.
Tupige tatu bwana.
Mambo mrembo.
Poa.
Mzima. Naelekea wapi nikupe lift?
Nenda hapo.
Ah, ila naweza nikakupa lift.
Hamna, usijali maana nishafika. Ni hapo tu.
Basi sawa, naomba namba zako za simu labda tuweze kuwasiliana.
Namba zangu za simu? Hapana. Maana hapa mtu wangu anakagua muda wote simu. Kwa hiyo siwezi kukupa.
Sasa asubuhi bosi wangu.
Salama kwema?
Da, kwema bosi wangu.
Kwema.
Kwema.
Hivi wewe unajielewa kisasa?
Anajielewa bosi wangu.
Hii saa ngapi?
Saa 3 bosi.
Saa 3 ofisi unafungua saa ngapi?
Saa 1 bosi.
Hivi unajielewa?
Najielewa bosi wangu.
Unajua saa mimi ninapata hapa? Hivi wamekuja wateja ngapi tangia asubuhi saa 1 wanakuja wakukuta wanaondoka? Wangapi hadi sasa hivi? Saa 1.
Maana matatizo ya kifamilia bosi wangu. Bila mke wangu anaumwa bosi wangu, naona nimechelewa kazini.
Usiniletee matatizo yako ya familia kwenye kazi yangu. Hivi unajielewa kweli? Unajua mimi nahangaikaje huko naiba na kaba ofisi yangu ujue inaendelea. Hivi unajielewa kisasa?
Ah, samee bosi wangu.
Hauna kazi. Toka, sikutaki kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako sikutaki.
Samee bosi.
Toka, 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 toka. Wewe kwenye kazi unaleta makuzi rafiki yangu. Acha ushamba boy wewe. Umepewa kazi fanya kazi. Sio unaleta habari za familia kwenye kazi vipi wapi na wapi? Tafuta hela hii. Afu unakaa tu hii.
Wewe vipi shoga yangu za masiku?
Nzuri shoga yangu, karibu.
Nzuri kwa usawa huu. Maana unata sio nzuri kwa kukonda huko, shingo imekusimama udugu wangu. Haya vipi? Maana siku nyingi sana sijakuona. Leo nikaona nikamsalimie kwanza huyu binadamu. Niambie.
Maisha magumu shoga.
Maisha magumu kitu gani bwana, unamng'ang'ania huyo migoko wako, unamng'ang'ania. Maisha magumu kwa kila mtu, lakini mwenzangu huyu bwana anajiendekeza mwenzangu. Anazidi. Kila siku maisha magumu kwake yeye tu, sisi wengine maisha magumu hayatupatii au? Kajua kukunyorodesha mtoto, umekondeana mtoto, ukipita shuti upepo unakupeleka. Wewe ukuwa hivi unajua.
Japokuwa ulikuwa uli ushibi kwa mjomba wako, lakini mwenzangu ulikuwa sio hivi. Kidogo vinyamanyama vilikuwepo. Ndio umekuwa hivi sasa hivi. Naona aibu hadi kukuangalia ndugu wangu. Sasa hivi shingo imekukakamaa mpaka huruma. Achana naye Kevin. Kukunyorodesha ndio unaona umepata. Hata kama hali ngumu, sawa hali ngumu mbona kidogo mimi. Nimetoka zangu kwa mzee Hashimu ninajilia viugali. Najinenepea, ah wewe shoga yangu unang'ang'ania humu ndani. Umekaa utembei, watembelei watu, umekaa unanyorodeshwa. Wote ungetulia kwa mjomba wako.
Nampenda sana Dani.
Kumpenda sio tatizo, kumpenda kwa hali hii, kwa kukufanyia hivi ndio unampenda, unamng'ang'ania. Ndio ulichokuwa unakisema hicho toka kipindi kile, nampenda, nampenda. Leo hii kakunyorodesha mtoto, umekomaa, umekakamaa. Tafikiri kitu gani sijui. Unakaa ndani utembei, watembelei watu, wewe umekaa tu kama msukule kila unapoenda umekaa unanyorodoka, unaisha yani. Akati kipindi kile kirangi kinaonekana kabisa, mtoto unaonekana soft soft. Sasa hivi umeisha, hujione huruma yako.
Ayo masuala kutafuta danga hata sipo tayari, siwezi kumchiti bebi wangu.
Eh? Shauri yako nakwambia, mimi siku nikija hapa nakuta mifupa humo ndani, maana sio kwa hali hii. Ushaanza kunyorodoka kiungo kimoja kimoja, ushaanza kukondeana. Hapa nikija mimi simkuti mtu, nakuta mifupa tu.
Pole. Sawa hivyo shoga.
Una magumu maana.
Sasa hizi
Salama shem, kwema.
kwema shemu.
Za masiku shemeji.
Ah, nzuri tu.
Yangu mimi naondoka, maana hapa naona kambi hii ishanishinda. Oya, kashauri kwa shoga yangu. Napiga mawe sasa hivi.
Aya shoga yangu, mimi hata sikusindikizi, shemeji yako ndo kasharudi.
Haya. Haya, siku nyingine msalimiege huyo.
Aya, kwa heri mwaya. Vipi, mbona uli? Mbona uli?
Wewe acha mke wangu, leo nimefukuza kazi na bosi.
Umefukuzwa kazi?